Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye darasa letu la kila siku la kuweza kuzungumza mambo mbalimbali yanayotuzunguka kwenye maisha yetu. Na leo nikaona hebu tuangalie kitu kimoja. Kwa nini watu wenye mipango mingi huwa wanafeli? Ni kitu ambacho kipo kwenye jamii yetu na maisha yetu ya kila siku tunaona jinsi yanavyokwenda. Mara nyingi watu wenye mipango mingi huwa wanafeli. Na tukajaribu kuangalia hapa haya mambo yanasababishwa na nini? Kwa nini tunafeli? Mara nyingi tukiwa na mipango mingi, unapokuwa na mipango mingi kuna hatari kubwa sana ya kuanguka, kwa sababu mipango mingi inahitaji mambo mengi nayo. Unapokwenda kwenye mipango mingi unatakiwa uwe na vitu vingi vya kubeba mipango ile. Sasa mara nyingi unakuta kwamba mambo tunaweka ni mengi, muda wetu ni mchache, tunataka matokeo makubwa, lakini matokeo makubwa kwa mipango mingi, hiyo ni hatari sana. Vitu gani vinachangia kwamba unapokuwa na mipango mingi hauwezi kufanikiwa kulingana jinsi unavyofikiria? Ni kwanza kabisa, unapokuwa na mipango mingi unakosa maamuzi. Jambo ambalo ni hatari zaidi, kukosa maamuzi. Kukosa maamuzi ni jambo ambalo ni hatari sana na ni riski kubwa sana katika kufanikiwa jambo unalokusudia. Hakikisha kwamba unapokuwa unataka kufanya jambo, jitahidi kuwa na kitu kimoja ambacho utakisimamia na utapata njia sahihi ya kwenda kukifanikisha. Kwa sababu unapokuwa na mipango mingi iliyorundikana, unashindwa kujua ni wapi pa kusimamia, ni wapi ukae. Na hatari yake utapoteza kila kitu, utapoteza njia, utapoteza matumaini. Kingine ambacho kinafanya kwamba unapokuwa na mipango mingi ushindwe kufika ni kupoteza muda na fedha na nguvu. Kwa sababu unafikiria, tumia nguvu zako zote, akili zako zote, unataka kufesi mpango, unatakiwa uwekeze pesa, unaanza kujaribu huku, unajaribu kule, unakwenda kule. Wakati mwingine hiyo vitu vinakupotezea muda, fedha na nguvu ya kuifanya. Matokeo yake mwishoni utakufa maskini, kwa sababu mipango yako yote uliyofanya, matokeo yake huwa ni kidogo sana. Huwezi ukafikia malengo kama una hiyo mipango ambayo imerundikana. Kingine matokeo yake ni kama anavyosema, matokeo ni madogo. Matokeo madogo ndio athari za kuwa na mipango mingi. Unapokuwa na mipango mingi, matokeo utakayoyatafuta hataweza kujitosheleza, kwa sababu unafikiria makubwa, mpango uliobeba ni mzuri, ni mizuri, lakini inahitaji uwekezaji wa vitu vingi sana ili ufanikiwe. Na katika haya yote, hii mipango inahitaji muda. Umeamua kufanya biashara, wewe unataka ufanikiwe kwenye biashara yako. Moja kati ya sumu ya biashara ni pale ambapo unaenda kuwekeza labda mtaji mkubwa, alafu unataka matokeo makubwa, huku muda uliowekeza hautoshi. Kwa sababu tuchukulie mfano, leo unafungua biashara, umekodi frame yako, Umelipa labda kodi ya milioni 1,200,000, ukaweka biashara. Ile biashara mpaka ije kuzoea ile mazingira na kusimama, sio leo, inahitaji muda. Kwanza urudishe mtaji uliowekeza, upate faida, na faida ile iweze kuongeza nguvu ya ile biashara. Matokeo yake yanachukua muda mrefu, sio kwa kipindi kifupi. Unachukulia kwamba unavyolipa kodi raundi ya kwanza ni kama unawekeza kitu ambacho kitakuvuta baada ya muda fulani, sio kwamba nawekeza hii ili niende. Ndio maana unakuta kwamba mitaji mingi inakuja kumegwa kutokana na uwekezaji wa muda mfupi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapaswa tunapokwenda kuwekeza, tunahitaji matokeo makubwa, lazima tutoe muda kwenye uwekezaji ili tuweze kufanikisha mpango wetu ambao tumeuweka.
Kwa hayo mafupi kwa leo, naombeni hebu tujitafakari katika mipango yetu tunayoiweka ili tuweze kufanikiwa kwa kile tunachokihitaji. Ukihitaji matokeo makubwa, lazima utoe muda wa kuyatafuta matokeo. Huwezi kutaka matokeo makubwa alafu muda wako uliowekeza ni mfupi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe account yetu, usisahau kushare kwa wengine na wapate habari hizo na kuweza kulike na comment. Karibuni sana, asanteni sana.